Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa maisha yetu na jinsi anavyotuongoza. Kuendelea kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, kuendelea kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumtegemea Mungu, tuzidi kumsadiki Mungu. Tunapomtegemea Mungu, tunapomsadiki Mungu, naye hutenda na ataendelea kutenda katika maisha yetu ya kila siku. Tunapata somo siku ya leo kutoka kitabu cha Yoshua sura ni ya 5 mstari wa kwanza peke yake. Wafalme wote wa Waamori walioishi ng'ambo ya magharibi ya Yordani na wafalme wote wa Wakanaani waliokuwa pwani ya bahari ya Mediterania waliposikia kwamba Mwenyezi Mungu aliyakausha maji ya mto Yordani kwa ajili ya Waisraeli mpaka walipokwisha kuvuka, wakafa moyo, wakaishiwa nguvu kabisa kwa kuogopa Waisraeli. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Watasikia muujiza aliyokutendea Mwenyezi Mungu na watakuogopa. Watasikia muujiza aliyokutendea Mwenyezi Mungu na watakuogopa. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue miujiza iko, mambo makubwa hutendeka katika maisha yetu, lakini kuna mambo mengine yanapotendeka ya miujiza yanapotendeka katika maisha yetu, inafanya hata watu wanakuogopa, wanashangaa, kai, je, huyu ni mtu wa aina gani? Tutawezana naye? Namna jinsi alivyosimama na wewe. Mambo ambayo Mungu anatenda katika maisha yako, watu hushangaa, watu hukuogopa. Na kinachonifurahisha kwamba ni watu gani hao wanaokuogopa? Wale ambao wangependa kuinuka kama maadui zako, wanataka wainuke wakupige vita. Ndio hao wanaposikia yale ambayo Mungu anatenda katika maisha yako, wanakuogopa, wanasarenta. Tumsifu Yesu Kristo. Sema hapana, huyu ni mtu wa aina gani? Huyu ni mtu wa aina gani? Tukiendelea kumfuatilia, tukiendelea kusema, kuendelea kupambana na yeye, hatutaweza. Tukiendelea kupambana na yeye, hatutafanya nini?
Hatutaweza. Tumsifu Yesu Kristo, kwa sababu huyu ni mtu tofauti. Huyu ni mtu tofauti. Kama Mungu amemfanyia hili, je, ni nini hatamfanyia? Nini hatamfanyia? Wafalme wa Waamori au Wakanaani walikuwa wameinuka kama maadui wa Waisraeli. Walikuwa wanakaa chini wanapangia Waisraeli mabaya, wanawapangia jinsi ya kuwaangamiza, wanawapangia jinsi ya kuwazuia wasiende kule ambako Mungu anataka wafike. Waamori wanaashiria wapinga mpango wa Mungu ndani ya maisha yako, maisha yangu, maisha yetu sisi. Na nasema wako na wako kwa wingi sana wanaoinuka kupinga mpango wa Mungu katika maisha yetu. Wako kwa wingi wanaojitokeza kupinga mpango wa Mungu katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua watu ambao wanakupiga vita, watu ambao wanakutafuta, pia wao huchukua muda na kuchunguza maisha yako. Hawakushambulii tu bure bure, wanakuchunguza wajue wewe ni mtu wa aina gani, uko na uwezo gani, uko na nguvu gani. Kwa hivyo wana Padre Pio, mjue mnachunguzwa. Maadui huwachunguza, huwapeleleza. Sasa hawa Waamori walipochunguza, walipopeleleza, wakasikia kwamba Mungu alikausha maji ya mto Yordani kwa ajili ya Waisraeli mpaka walipokwisha vuka wakafa moyo. Huyu Mungu anawapigania hawa watu kwa kiwango kikubwa sana, mpaka maji inawatii.
Mpaka maji ikawatii, kausha. Watu wangu wafanye nini? Wapite. Yaani huyu Mungu anatengenezea Waisraeli njia mahali ambapo hatutarajii kupata njia. Mtu kama huyu huwezi muendea tu hivi unaenda kupigana na yeye. Haujui ni nini lingine atatenda kwa sababu ya hawa taifa lake. Haujui. Haujui ni nini lingine atatenda kwa ajili ya taifa lake. Anakausha mto, Waisraeli wake wanapita. Inamaanisha nini? Inamaanisha Mungu ameandamana na Waisraeli katika safari yao, na sio tu kuandamana nao, yuko mbele yao, amewatangulia. Chochote ambacho kinakaa ni kizuizi katika safari yao, mwenyewe hukitoa. Hukitoa. Na hakuna jambo gumu ambalo liko linaweza kuwa mbele ya Waisraeli. Mungu alikausha maji, Waisraeli wakapita mto Yordani, wakapita. Yaani na inamaanisha pia hili ni taifa teule. Hili ni taifa teule. Yaani maji inakaushwa tu, inakaushwa kwa sababu yao tu. Wakishapita yarudi. Mungu akihakikisha uko salama, basi hali irudie ya kawaida. Hali irudie ya kawaida. Hali irudie ya kawaida. Waamori, wafalme walipoyasikia hayo walikufa moyo. Neno la Mungu linasema wakafa moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu akatende muujiza mkubwa katika maisha yako ambao utasikika mpaka kwa maadui zako, ili Waliokuwa wanapanga kufanyia wawe discouraged, wakafe moyo kabisa. Wakafe moyo kabisa. Yaani wakose nguvu za kuendelea kukaa chini kukupangia maovu. Unaposikia mtu amekufa moyo, namaanisha ile nguvu, ile bidii ambayo alikuwa ameweka kwa kutenda kitu fulani haipo tena. Hiyo nguvu haipo tena. Ndio kufa moyo. Mungu na akakutendee muujiza mkubwa. Mungu na akakutendee muujiza mkubwa katika maisha yako, na muujiza ambao unaenda kusikika. Nashukuru Mungu unaposikia waamori wako wanasema, tuache tu, huyu ni mtu tofauti. Wanasema tuache tu, huyu ni mtu tofauti. Huyu ni mtu tofauti, tuache. Naomba Mungu akatenda muujiza mkubwa katika maisha yako ambao utawafanya maadui zetu wote wakufe moyo, waishe nguvu, na pia watuogope. Mara nyingi hata kama hatujui, mara nyingi waamori wetu wanapokaa chini na kutupangia mambo na wanasikia yale ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu, wanasema tuache tu, huyu sio mtu wa kawaida.
Achana naye. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu achana naye. Na usipoachana na mtu kama huyo, jiandae kuenda, utakufa. Kwa sababu kuna vile Mungu anampigania kwa kiwango kikubwa sana. Kuna vile Mungu anampigania kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo ukijiweka kupambana na yeye, ukijiweka kupigana na yeye, ukisimama mbele yake kumpinga, inamaanisha unataka kumpinga Mwenyezi Mungu. Na unapoinuka kumpinga Mwenyezi Mungu, ni wewe ndio utaumia. Unapoinuka kumpinga Mwenyezi Mungu, ni wewe ndio utaumia. Achana. Tumsifu Yesu Kristo. Wengi walijaribu wakaumia. Usicheze na mtu ambaye anapiganiwa na Mwenyezi Mungu. Ukiangalia kwenye kitabu cha Esther sura ya 6, huo mstari wa kuanzia 11, 12 hapo hivyo. Zereshi mkewe Hamani pamoja na marafiki zake walimwambia, kama huyu mtu Mordekai ni Myahudi, achana naye, atakushinda na atakushinda kabisa. Kama umeanza kupoteza mamlaka yako kwake, achana na huyu mtu, utashindwa. Kuna muujiza umeona tayari. Kuna muujiza umeona tayari umeanza kutendeka, na wewe unaendelea kupambana naye, utapoteza, utaumia bure. Hamani hakusikia, na kweli aliumia bure. Yeye ndiye alikufa. Yeye ndiye alikufa. Kwa hivyo wana Padre Pio, katika maisha yetu kuna mambo ambayo Mungu ametenda makubwa ambayo mwanadamu haezi akaielezea. Ambayo mwanadamu haezi akaielezea.
Hiyo miujiza ambayo Mungu ametenda katika maisha yetu, naomba ikatutetee na kutupigania, ikafanye waamori wetu, maadui zetu wakafe moyo na waishiwe nguvu na kutuogopa. So, haya ambayo Mungu anatenda katika maisha ya watu, hatujaiona vitu kama hizi, hatujaisikia mambo kama haya. Hawa ni watu tofauti. Kwa hivyo hii ni ile inaitwa kutetewa na muujiza. Kutetewa na muujiza. Kutetewa na muujiza. Na maadui zetu wote wakaishiwe nguvu. Wacha wasikie yale ambayo Mungu anatutendea katika maisha yetu. Wacha wasikie vile Mungu amekausha maji mbele yetu tukapita. Kwa ajili yetu, we are special. Wacha wakaisikie yote. Wacha wakaisikie yote na wajue sisi ni taifa teule. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba wana Padre Pio, Mungu na akatutendee kila mmoja wetu muujiza ambao utafanya maadui zetu waliokuwa wamesimama mbele kutuzuia, kupinga safari yetu, kutushambulia, kututendea mabaya, watakaposikia huo muujiza, watakaposikia huo muujiza waogope na waishiwe nguvu na wakafe moyo, ili yote ambao walikuwa wanataka kupanga kutufanyia wasije wakayapanga tena. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wote ambao wananisikiliza kwa hili somo. Kwa njia ya kipekee, Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa miujiza ambayo unaendelea kutenda na umetenda tayari katika maisha yetu. Mungu, naomba hiyo miujiza ikawa isiwe siri, isikike, isikike mpaka kwenye masikio ya maadui, mpaka kwenye masikio ya wale ambao wanakaa chini kutupangia mabaya. Watakaposikia yale ambayo umetenda katika maisha yetu, wakifikiria na yale ambayo walikuwa wanataka kututendea, wakafe moyo na pia waishiwe nguvu kabisa na watuogope.
Kwa sababu wewe ni jemedari wetu. Wewe ndio unatupigania. Wewe ndio unatutetea kwa vyovyote vile. Tenda na tenda kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Damu takatifu Yesu Kristo naomba iendelee kutembea. Miujiza ambayo umetenda naomba ikasikike kwenye masikio ya maadui. Endelea kutuwekea ulinzi, endelea kututetea na kutupigania katika maisha. Mabaya inatuachilia, ratiba zote za kishetani za watu waovu za kutaka kututesa na kutusumbua katika maisha zinaondoka zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu atende na atende kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Mungu, tunaitisha huo muujiza wa kuwanyamazisha Waamori wetu, na tunaomba utende na wakausikie jinsi umetenda na jinsi umetupigania katika maisha. Waachane na sisi. Tenda muujiza kazini mwangu. Tenda muujiza katika huduma yangu. Tenda muujiza katika familia yangu. Tenda muujiza katika afya yangu. Tenda muujiza katika biashara zangu. Tenda muujiza hata kwenye maadui zangu, ili yote ambao wanafanya kuja kwangu mabaya isinifikie. Na huu muujiza naomba usiwe siri, ukafikie watu, ukafikie wale ambao wako mbele kutupangia mabaya, ili wajue kwamba sisi ni watu tofauti. Unapotenda naomba ikafika katika masikio ya Waamori, wale ambao walikuwa wanafikiria watakaa chini watupangie mabaya, watakaa chini watupangie vitu vibaya, wajue kwamba wakafe moyo, wasiendelee na hizo ratiba zao, waishiwe nguvu na pia watuogope. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Miujiza mikubwa itendeke katika mikono mwetu na isikike katika masikioni mwa adui zetu, ili wakafe moyo, wakaishiwe nguvu, wakatuogope, hata wasidhubutu kutenda chochote ambacho walikuwa wanatupangia. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, mbarikiwe na mbarikiwe sana. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.